Jopo la majaji watatu limeanza kusikiliza kesi ya kupinga utekelezaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii SHIF. Majaji Alfred Mabeya, Robert Limo na Fridah Mugambi wamesikiliza hoja za wahusika katika ombi la kupinga sheria nne za afya zilizotungwa hivi karibuni ambazo ni sheria ya bima ya afya ya jamii, sheria ya bima ya afya ya msingi na sheria ya afya ya dijitali. Mary Mwoki na maelezo zaidi.
Kesi ya kusikiliza ombi lililowasilishwa na mashirika manne ya madaktari dhidi ya kuidhinishwa kwa sheria ya bima ya afya ya jamii ilianza hii leo kwenye mahakama mbele ya majaji watatu, huku wakili wa waliowakilisha ombi hilo akipinga kipengele kinachosema kuwa Wakenya ambao hawajasajiliwa chini ya SHIF hawataweza kupata huduma za matibabu hospitalini, akitaja kuwa ni ukiukaji wa katiba. Hata hivyo, wakili Fred Ngati alisema ni sharti serikali itumie mbinu za lazima ili kuiwezesha kutimiza matakwa yao.
A person shall not be denied emergency medical treatment. There are no antecedents, no preconditions there. You will not be denied. So there's a doctor there on call for you. But the moment you bring that person, the reception say to you are then have, you have that right violated.
NHIF should transition from collecting voluntary premiums from the informal sector and the poor and instead adopt tax financing. Universal health care cannot be achieved through a voluntary mechanism. Article 43 right will collapse.
Ombi hili linapinga kusajiliwa kwa lazima kwa Wakenya wote walio na umri wa zaidi ya miaka 18 kwa hazina ya bima ya afya ya jamii.
It creates, in violation of Article 12(1) of the Constitution, a dichotomized class of Kenyans. You have those who are paid up and fully, registered and fully paid up. They are able then to, pursuant to this section, to access government services and so on and so forth. And you have another class of Kenyans who are probably not registered, will not access.
So let no Kenyan ever, ever approach the High Court saying that this act deprives them emergency treatment. The so-called to access public service is not equal to denial of constitutional rights, because constitutional rights are not public services.
Kesi hiyo itaendelea siku ya Alhamisi, huku mahakama ikitarajiwa kubaini iwapo sheria iliyojumuishwa ya afya ya kidijitali inakiuka haki za kibinafsi na pia kubaini uhalali wa sheria tatu zilizositishwa, ikiwa ni pamoja na kujumuisha kipengele kinachofanya usajili sharti ili kupata huduma za umma kutoka kwa serikali ya kitaifa na kaunti au mashirika yao. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.